Ndio.
Yaani kikishuka kimeshuka.
Kimeshuka.
Meshuka.
Yeah.
Amen.
Na chombo cha kupokea hicho chakula ni moyo wako.
Ndio.
Amen.
Amina. Amen.
Ukiliishi neno ndani ya moyo wako, utafanya yampendezayo Bwana.
Ndio. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Sema leo, leo napokea chakula kutoka mbinguni.
Leo. Leo napokea chakula kutoka mbinguni.
Amen.
Amen.
Soma.
Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Ehe. Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Ningesikia watu wanashangilia kwa
Yeah.
Amen.
siku zote utupe chakula hiki.
Amina.
Pokea chakula cha uzima.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Achana na vyakula hivyo vinavyoisha muda wake.
Amen.
Pokea chakula kisichoisha muda.
Napokea.
Ukikipokea wewe mpaka vitukuu na uzao wako wote.
Amen.
Soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Sema kabisa.
Kabisa.
Sema leo.
Leo.
Nipo tayari kuzaliwa mara ya pili.
Nipo tayari kuzaliwa mara ya pili.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu na mimi ndani yako.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu na mimi ndani yako.
Napokea, napokea, napokea chakula cha uzima.
Napokea. Napokea. Napokea chakula cha uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ina maana kuwa na Yesu ndio kumaliza kila kitu.
Amina.
Usipokuwa na Yesu, usipokuwa na Yesu, hawezi kuona dunia hii kama ina raha.
Ndio. Ndio. Amina.
Amen.
Pigia tu Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Pigia tu Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Ukiwa na Yesu utatamka neno na litakuwa.
Ndio. Amen.
Nataka nikupe testimony kidogo kidogo.
Ndio.
Na yupo mtu mmoja tu niliongea naye hili jambo humo ndani. Ilikuwa ni mwaka jana kama mwezi wa 6 au wa 5. Nikamwambia natamani tufike mahali Yesu aponye watu wanapovuta tu hewa.
Amen.
Yupo humo ndani. Na ilipofika kuanzia Jumanne wiki iliyopita, ninapoambia watu vuta hewa, pumzi, toa toa toa, watu wanafunguliwa, watu wakawa wanashangaa.
Amen.
Niliongea mwaka jana.
Yeah.
Amen.
Amen.
Unataka nikwambie niliongea na nani?
Ndio.
Unataka kuamini? Wewe Mama Irene njoo hapa, njoo, njoo. Wewe hapo Mama Irene nakuita. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Na kwa nini nataka kukuhakikishia hili? Sio wewe, sio wewe, yule kule nyuma. Kwa nini nataka kuhakikishia hili?
Yes.
Kuna watu tayari wameshaanza kupoteza mwelekeo.
Ndio.
Amen.
Wanasema inakuwaje?
Yes.
Mchungaji Swide sasa akisema toa pumzi, vuta, watu wanafunguliwa.
Ndio.
Hebu mpe mic, mpe mic. Niliongea na wewe, sikuongea na wewe?
Uliongea na mimi mama.
Tena ilikuwa kwa njia ya simu. Uongo kweli?
Ni kweli.
Kinatokea kitokei?
Kinatokea.
Rudi nenda kakae.
Yeah.
Upo tayari? Nataka nikwambie umefika hapa sio kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako, na umekuwa na upinzani mkubwa sana kufika kwako mahali hapa, ila kwa sababu Yesu ameshinda ukakanyaga hapa, kuna vitu vinabadilika kwako. Cha kwanza kabisa, uchumi wako unaenda kubadilishwa. Wewe ni dereva. Yesu anabadilisha kiwango chako, unaenda kiwango kingine.
Amina.
Amen.
Jambo la pili, Yesu anabadilisha mfumo wako kabisa. Unakunywa pombe. Yaani ndio unapona hivyo.
Amina. Chapa makofi.
Mzee, mimi sikujui. Sikujui. Yesu anakujua. Unakunywa pombe, lakini leo nguvu za Roho Mtakatifu zinaingia ndani yako. Hautokunywa pombe tena. Utaiangalia kwa macho.
Amina.
Upo tayari? Upo tayari?
Kabisa.
Ndio.
Leo Yesu akuweke huru. Unapotoka hapa leo utaanza kuichukia pombe siku baada ya siku, siku baada ya siku, na ndipo uchumi wako unaenda kuinuka viwango vingine.
Amina.
Kwa sababu wachawi wametengeneza chuma ulete kupitia kunywa kwako pombe, fedha inapotelea kule. Kwa hiyo Yesu anapoenda kufunga unywaji wako wa pombe, na uchumi wako lazima utauona unaenda juu.
Amen.
Unanipata mzee?
Nakupata.
Ni jambo gani limekutokea leo asubuhi? Kuna mauti naiona mbele yako. Ni nini kimetokea ndani ya familia yako?
Mke wangu nilimwachia gari haitoki getini.
Aha.
Na watoto anaitoa getini.
Mke wako ni nani? Yupo hapa ndani.
Yupo.
Hebu kama mke wake yuko hapa ndani aje haraka. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Sema Bwana Yesu,
Yes.
Bwana Yesu.
leo msiba niliyokuja nao na ukausha.
Leo msiba niliyokuja nao na ukausha.
Severia ni mume wako?
Ndio.
Niliwahi kumuona kabisa, sijawahi kumuona.
Hapana. Ndio. Ndio.
Sije ukafikiri kwamba ni mke wako, wala nilikuwa sijui. Haleluya.
Amen.
Severia, kuna mauti inamuenda mume wako, na leo gari yenu ilitaka kuwa familia yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Pigia Yesu makofi.
Chapa makofi.
Mzee, hapa leo hujaja kwa bahati mbaya. Mauti waliokuandalia imeondolewa.
Yeah!
Hebu mpe Severia. Severia, baada ya kutoa gari nini kimetokea?
Na nilipokuwa natoa kwanza nilimwambia Mr. toa basi gari, akasema litoe wewe mwenyewe.
Aha.
Basi nikaingia kwenye gari na familia yote ikaingia.
Njia za Mungu hazichunguziki. Ina maana ingekuwa ni yeye mwenyewe anatoa, ilikuwa malizikie pale wote.
Amen.
Sema shetani ni muongo.
Shetani ni mwongo.
Pamoja mzee na kugonga gari, lakini ukasema leo lazima ukanyage hapa. Hebu mpe huyo mzee mic. Eti baba, leo umenuia kabisa kuja hapa au ulikuwa tu bahati mbaya? Bahati mbaya.
Nimekuja.
Ulikuwa umenuia kabisa. Na ndio maana hata ilivyotokea ile ukasema lazima niende.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Yeah!
Hebu mrudishie Severia nani mic. Kikawaje?
Basi yeye alikuwa nje ya geti, mimi na watoto tukawa tumeingia ndani ya gari wote pamoja na dada zangu wale.
Aha. Watoto wote. Aha.
Nilipokuwa naondoka, nafika pandisha pale kwenye ile geti, kutoka nje ya geti, gari ikagoma kupanda.
Aha. Aha.
Mtoto wangu yule wa kwanza akaniambia, mama kanyaga breki, mama kanyaga breki unatuua. Mimi nikaa nahangaika kuikanyaga breki, gari ikaanza kurudi nyuma.
Aha.
Kurudi nyuma likaenda kujibamiza kule nyuma. Wale watoto wakawa wamerushwa juu, yule mtoto wangu mchanga akaponyoka kwa dada akabamizika pale chini.
Aha. Aha.
Lakini hajaumia zaidi ya mtoto wa kwanza yule ndo alichubuka juu ya mgongo.
Amechubuka tu.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Sema shetani muongo.
Shetani mwongo.
Inua mikono yako mzee, inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu. Leo mauti inafutwa.
Inafutwa.
Nafutwa.
Inafutwa.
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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mauti na
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mauti nafutwa.
kuzimu, toka ndani yako,
Sasa hivi.
Sasa hivi.
toka ndani yako,
Sasa hivi.
Sasa hivi.
toka ndani yako,
Toka.
Sasa hivi.
toka ndani yako,
Toka.
Sasa hivi.
toka ndani yako.
Sasa hivi.
Toka ndani yako.
Kwa jina la Yesu.
Yeah!
Chapa chapa makofi.
Kuanzia sasa mtamuona tena. Tena tunamficha na familia yake.
Yes. Amen.
Jina la Yesu.
Chapa makofi ya ushindi.
Yesu amewaweka huru.
Yeah!
Shangilia makofi.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Jehova.
Amen.
Chapa makofi kwa Jehova.
Amina.
Watoto wachanga ambao hawajabatizwa.